Wameiba kweli kweli.
Ukweli ndio huo. Na mapolisi vituo vipo karibu,
Vitu vilikuwa vinapita huko. Polisi alikuja akaondoka. Wakati polisi angekuja hapa mapema angetuzuia pale watu wasingeiba.
vituo vilikuwa karibu sana, nyuma Minazini na wote, imekuwaje wasifike hao?
Viko kuna mimi nyuma kuna Mnazini polisi tunao, lakini wanashindwa kutusaidia. Watu wanaibiwa mwafaka.
Na tunayo na majeria, ofisi ya serikali ya mtendaji tunayo, inakuwaje?
Yaani ulikuwa unakutana na watu wamebeba kila kitu.
Eh?
Amekuja swai mwanzo.
Eh, tazama tazama, ukiangalia
Amefika dakika 2 kageuza akaondoka. Wakaondoka basi ndio wameiba watu. Dar es Salaam ameiba vitu watu. Kuiba ameiba ndio. Na wakati yani.
Na kama si vijana, ingekuwa msururu huu mpaka hospitali ingewaka.
Na chanzo cha huu moto ni nini?
Chanzo cha moto ni umeme, shoti ya umeme. Kuna maduka hapo na walikuwa wanauza vifaa vya kushonea, walikuwa wanauza mafriza hapo, wana CD, kuna na vitambaa, maduka
za CD 6 sio 8 au 8.
kama sita. Kuna yule mwingine alikuwa anauza makabati haya ya Kichina haya, yote yamewaka, yani hakikutoka kitu chochote. Hakuna mtu yeyote aliyokufa wala kujeruhiwa, watu wote salama.
Kwa jini shoti kapiga kaingia nyumba jirani juu, shoti ukawaka nyumba.
Labda mpaka sasa hivi kuna vitu vyovyote ambavyo vimeokolewa?
Kwa ukweli hamna, vitu vyote vimeungua.
Vipi kuhusiana na fire, walifanikiwa kufika?
Yaani fire hawakupiga.
Fire simu amepigiwa muda tangia saa 5 kafika saa 6, ametumia lisali moja nzima.
Hamna kitu kilichookolewa. Vitu vyote vimeungua.